Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alianzisha ajenda ya kukuza utalii katika nchi. Alipoingia tu madarakani, akaja na ile ajenda ya Royal Tourism. Ndio sawa tu na hii picnic and tourism, ni kitu kile kile tu. Kujaribu kufungua vivutio vilivyopo kwa dunia na kwa nchi na kwa mataifa mengine. Niwaambie, Mheshimiwa Rais lengo lake kwanza ni kujenga uchumi kupitia utalii. Duniani zipo nchi hawalimi hata tuta moja wala hekari moja, hawachimbi madini, lakini vile vile hawana viwanda vyovyote vya vikubwa vikubwa, ila wana uchumi mzuri. Sasa mkoa wa Ruvuma kwa miaka mingi umesahaulika kutangazwa. Watu wengi wanaangalia huko kaskazini, wanaangalia huko magharibi, wanaangalia huko mashariki, hawajui Ruvuma kuna historia kubwa. Ni mengi, kuanzia milima ya Matogoro ni maajabu ya Mungu. Utakwenda huko Ziwa Nyasa ni maajabu ya Mungu. Utaenda huko kwenye mapango mbalimbali yaliyoko hapa na historia ya Wangoni na makabila mengine, yote hayo ni maajabu makubwa. Sasa ninyi kwa kuwa mmejitolea, mimi nawaunga mkono 100%. Mnafanya jambo jema kwa watu wa Songea, mnafanya jambo jema kwa watu wa Ruvuma. Na sisi kama serikali wajibu wetu ni kuwajengea mazingira mazuri ili mfanikishe malengo yenu. Mji huu unakuwa kwa kasi. Katika miji inayokuwa kwa kasi Tanzania ni pamoja na mji wa, sio Tanzania, katika Afrika ni pamoja na mji wa Songea. Nafikiri tutafakari upya historia ya hapa ni ya Wanasongea. Hii shughuli hii, mji huu, hii nani, mbuga hii, hii bustani ni ya Wanasongea. Walianzisha miaka 1960. Walikawa wanaweka wanyama, lakini walishindwa kuwaendesha kulingana na kwamba mambo yanakuwa hayana mwenyewe sana sana. Lakini baadaye miaka michache iliyopita tukasema tuikabidhi serikali kuu. Sasa tumewakabidhi serikali kuu, wamefanya vizuri mno. Mongi na wenzake wamejipanga vizuri kwa maana ya kuendeleza hawa wanyama. Nchi zingine wanyama wengine wametoweka duniani. Sisi Tanzania ndio wenye wanyama wengi, na wengine tunao katika mji huu wa Songea. Sasa hivi karibuni kuna sheria zimebadilika kidogo na viingilio vimekuwa vikubwa vikubwa. Mimi sina ugomvi na kuongeza kiingilio, lakini kwa watu wa Ruvuma lazima tuangalie, serikali lazima tutafakari upya njia nzuri ya kuvutia watalii wa ndani kwanza. Huwezi kuweka fee kwa mtalii wa ndani sawa na mtu anayetoka nchi nani sehemu zingine. Kwa hiyo nilikuwa nadhani sisi kama serikali tutalitizama upya, tuliangalie kwenye mlolongo wake, watu wa Ruvuma kwanza wanufaike wenyewe, wawe na ada ambayo kidogo rafiki.
Na ni zoo ya asili, sio kwamba ni ile zoo ambazo zinakuwa wale wanyama kwamba labda artificial. Hapana, hii ni zoo ambayo ya asili na ilikuwa inamilikiwa na halmashauri yetu ya Songea miaka ya zamani kabla hatujawakabidhi watu wa TAWA. Kwa hiyo nawakaribisha sana watu kutoka Songea na kutoka nje ya mkoa wetu wa Ruvuma waweze kufika ili waweze kujionea wanyama mbalimbali ambao ni wanyama wa asili wanapatikana hapa. Wanapatikana simba na wanyama wengine wakali na wale ambao ni rafiki kwa binadamu. Kwa hiyo mpaka sasa ni kwamba watalii wengi wanafika kufika hapa, watalii wa ndani, hasa wale wanaokuja kujifunza, wanafunzi wanafika sana hapa. Tua zile ambazo ulikuwa unatupeleka watoto tunawapeleka Morogoro kule Ruaha, wanatoka Mbinga na Mtumbo wapi Tunduru, siku hizi zimeisha, wanakuja kujifunza hapa. Kwa hiyo ni zoo ambayo ni nzuri, lakini pia nzuri pia kuweza kupumzika na kuweza kurefresh hata katika kipindi cha weekend. Watu wanakuja hapa kama mnavyoona, kuna mziki, kuna chakula, kuna wanyama, kuna mazingira mazuri, kuna sehemu ya watoto kucheza, watoto kuogelea. Kwa hiyo mimi nawakaribisha sana wale ambao hawajafika katika zoo yetu ambayo kutoka soko kuu pale mpaka kufika hapa soko kuu la Songea pale ni kilomita 6 tu, ambazo unaweza ukachukua hata bajaji, bodaboda, guta, nani, daradara, gari binafsi, unafika katika eneo letu. Mimi cha msingi ni kuhamasisha tu wawekezaji wengine waje hapa wawekeze maeneo ya watu kujiburudisha, Vinywaji, vyakula vipatikane kila siku, kwa sababu ukiangalia hapo nakuta vyakula vipatikane kila siku, vinapatikana siku moja moja. Kwa hiyo watu wanapata shida kwenda kununua chakula kule mjini. Kwa hiyo ndo rai yangu mimi kwa Wanasongea. Maeneo jamani, tunakaa sana kwenye maeneo yetu yenye kelele zile za magari. Hapana, hapa huwezi kupata kelele za magari. Hapo utapata mziki na utapata kelele za wanyama.